Karibuni sana, karibuni sana. Leo ninataka kuonesha kwamba sehemu iliyopo ofisi ya EBM Scholars ambapo ni mwezi wa 10 Oktoba, maana yake ni kwamba Green Card Lottery ndiyo imeanza rasmi. Nataka nikuoneshe ofisi iko wapi. Ofisi iko nyuma ya jengo la Sky City Mall. Je, hilo jengo la Sky City Mall kama unavyoliona hilo hapo, jengo hilo liko maeneo ya Mlimani City. Ukiangalia Mlimani City ndio jengo hilo hapo. Mlimani City kama njia ya kwenda chuo kikuu, yani njia ya survey, lakini pembeni yake au opposite yake kuna hilo jengo la Sky City Mall. Sasa Sky City Mall hii hapo pembeni yake kuna baa inaitwa DDC ambapo baa ni ile pale. Ukifika hapo, kumbuka zamani tulikuwa tunazungumzia kwamba mwaka jana njoo nyuma ya ofisi au njoo nyuma ya Sky City Mall kuna ofisi ya Hope Center, lakini vile vile kwa ofisi yetu ilihamia nyumba ya jirani na Hope Center, ambapo ukifika tu hapo tena kuna kibao kimekuonesha kwamba EBM Scholars Office iko wapi. Kwa huu ndio msimu wa kuomba Green Card Lottery. Kwa kutoka hapa kwenye jengo la Sky City Mall mpaka kwenye ofisi yetu ni mwendo ambao hauzidi dakika 3, dakika 4 utakuwa umeshafika eneo ambapo ndio sehemu ya kufanyia application. Kwa hiyo unakuja nyuma ya jengo hili hapa utakapokuja kuweza kufanya application za Green Card Lottery. Kwa watu ambao hamjui Green Card Lottery ni nini? Green Card Lottery ni bahati nasibu ambayo inachezeshwa na serikali ya Marekani kila mwaka mwezi wa 10 ili watu waweze kupata fursa ya kuwa wakazi wa kudumu wa Marekani. Green Card maana yake ni permanent residency status. Bahati nasibu hii ni kwamba kila mtu anaruhusiwa kuomba. Haiangalii una elimu gani, haiangalii una uzoefu gani wa kazi, muda wa kuomba. Kuchaguliwa haiangaliwi vigezo, ila kama ukishinda sasa ndipo watakapokuja kuangalia kama una elimu ya high school ili uweze kupewa visa, na kama hauna elimu ya high school basi lazima uwe una elimu na uwe na uzoefu wa kazi wa miaka 2. Kwa hiyo unaona mwaka jana ilikuwa ukija nyuma hii hapa Sky City Mall tulikuwa tunakwenda hapa ambapo ndipo Hope Center ilipo. Lakini mwaka huu badala ya kuingia njia ya kwanza ya kushoto utaona kuna bango hilo hapo la EBM Scholars. Kwa hiyo utaendelea kwa njia hapa chini kama kawaida. Utafuatilia njia ya hapa kama kawaida. Kwa njia ya pili ya kushoto ndio utakapoingia ambapo ndipo ofisi ya EBM Scholars ambapo ilipo. Kwa hiyo utakuja njia ya kwanza ya kushoto utaiacha, njia ya pili ya kushoto ndio utakayoingia nayo, ambapo njia ya pili ya kushoto ndio hii hapa, ambapo ukifika hapa kuna mabango mawili. Bango moja ni hilo hapo linakuonyesha EBM Scholars kwenda huku, au bango lingine linakuonyesha ni hilo hapo kwamba ni EBM Scholars kwenda huko. Vile vile unaona namba ya simu ya EBM Scholars ndio hiyo hapo ambayo ni 0766 326 326, ambapo bango linazidi kuonyesha sehemu ya kwenda ni wapi. Kwa ukizidi kufuata hapa, unaifuata barabara, utakuta kuna geti la rangi nyeusi mkono wa kushoto, ndipo hapo ambapo EBM Scholars ipo. Sasa hii fursa kama nilivyozungumza haihitaji kuwa na passport kama miaka ilivyokuwa miaka ya nyuma, miaka mitatu minne iliyopita. Kwa hiyo nachokushauri ni kwamba njoo kama mtu upo katika ndoa, njoo na mke au mume wako, na kama vile vile mtu kuachilia suala zima la ndoa ni kama vile una mtoto, lazima uje na mtoto, na mtoto maana yake ni mtu ambaye yuko chini ya miaka 21. Utatakiwa kumweka mtoto wako, kwa lazima uje na mtoto wako na yeye awe katika application yako. Maana yake baba akishinda anakuja na mama, yani mke wake anakuja na watoto, na mwanamke akishinda anakuja na mume wake, anakuja na watoto. Kwa inabidi wote mjaze. Kwa ukifika hapa ndipo ofisi ya EBM Scholars ilipo kama unavyoona. Kwa hiyo umeona kutoka kwenye geti ambayo jengo la Sky City Mall ni hilo hapo nyuma yake mpaka hapa ni mwendo wa dakika haizidi dakika 4 mpaka kufika hapa. Kwa EBM Scholars ni hii hapa. Hapa ndio head office ilipo, na hizi hapa ni service ambazo tunazitoa. Kama nilivyozungumza kwamba tunazungumzia masuala mazima ya Green Card Lottery, lakini nje ya Green Card Lottery kuna vitu gani vingine? Kuna services nyinginezo nje ya Green Card Lottery. Kwa hiyo tunazungumzia fursa za visiting visa, attending conferences, internships, volunteering, summer camp jobs, religious visa, EB visas, temporary work visa, vitu kadha wa kadha. Na hapa tunazungumzia ni nchi hizi hapa tu kwamba ni Marekani, Canada, Western Europe, Australia na New Zealand. Hizo ndio nchi ambazo tunadili nazo. Kwa hiyo kwa upande nani American Green Card programs ndio tunazungumzia ni hizo hapa ambazo ni applications kwa application, lakini na kushinda vile vile kuna hizo services zinakuwepo. Wanaotaka kwenda kwa niaba ya shule, kuachilia ile pale, kuna njia za shule, kuna kwenda kujilipia, kuna scholarships, kuna community colleges, kuna change of status, summer school job, nani, summer school programs, non education programs, zipo zote za namna ile pale ambapo inatakiwa uje. Kwa njoo hapa. Sisi gharama zetu ziko kiasi gani? Gharama ni chache sana. Gharama ni shilingi 20,000 mtu kupiga picha akiwa hana mtoto, akiwa hayuko katika ndoa, na shilingi 30,000 kama mtu katika familia. Hiyo ndio gharama yetu, na ni gharama ya picha, kwa sababu kuna masharti makubwa ya picha. Kwa gharama ile ya picha ambayo tutakupiga sisi na kuiedit na kukujazia ndio hiyo hapo, lakini kujaza mle kwenye lottery huwa ni bure. Kwa kama unaweza kujipiga picha mwenyewe nzuri uka katika ile masharti yanayotakiwa, unaweza wakajipigia ukajimaliza mwenyewe. Na ukifika hapa hakuna kulipa cash, unalipa kwenye lipa namba ya ofisi ambayo ndio hiyo hapo, utalipa humo ndani na kuweza kusaidiwa kufanya application. Kwa karibu sana EBM mwenyewe, nimeshafika Tanzania kuweza kukusaidia wewe kufanya application.